السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo ninaihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefanikiwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo ni khutba yenye anwani ambayo tumewahi kuizungumza katika masiku yaliyopita mengi nyuma. Kwa sababu ya umuhimu wa maudhui hiyo, baadhi ya ikhwa, Allah wahifadhi, wameomba kwamba tuirejee tena kwa sababu ya mambo yanayojiri mabarabarani huko. Khutba hii ni khutba ambayo iliwahi kutolewa na Sheikh Munir As-Saadi hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu. Khutba hii inahusiana na mambo ya barabarani, inawahusu zaidi madereva. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili. Kuanza na khutba hii moja kwa moja, anasema Mola wetu Allahu Jalla wa Ala kwenye kitabu chake Al-Qur'anul Karim, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Allahu jalla wa ala anasema wa ibadur rahmani, na waja wa Ar-Rahman, waja wote ni wa Ar-Rahman jalla wa ala. Lakini ikiwa Allahu jalla wa ala anazungumza hivi, anawakusudia watu maalum. Wa ibadur rahmani, na waja wa Ar-Rahman, mwingi wa rehma, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wanatembea katika ardhi kwa uangalifu, kwa unyenyekevu, kwa umakini kabisa. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ibadu rrahman ni wale ambao wanapotembea katika ardhi wanatembea katika hali hizo ambazo Allahu jalla wa ala amezitaja. Wa idha khatabahum aljahiluna, na kwa sababu mabarabarani huko, majiani huko, kuna watu kila aina, kuna watu wajinga, kuna watu wapumbavu, basi hawa ibadur rahman hawatakiwi wao kuwa wajinga kama walio wajinga. Wa idha khatabahum aljahiluna, ibadur rahman wanaposemezwa na watu wajinga, qalu salama, wao wanajibu wanasema salama, kwa maneno ya amani kabisa. Majiani huko kuna watu kila aina. Wakati mwingine waweza ukakosewa wewe, wewe ukafanyiwa kosa kisha ukatukanwa wewe, au ukatolewa maneno ya kashfa pasi na kujali. Kuna viumbe mabarabarani huko hawajali kabisa kwamba mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mabarabarani kuna waja tena ni Waislamu, hawajali kabisa, hawajui wala hawajali kwamba mtume wao kasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanapata salama Waislamu wengine kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hawajali kitu hicho, kwamba mtume kamtaka Muislamu ampe salama Muislamu mwenzie kutokana na ulimi wake, asimtusi, asimkashifu, na mkono wake vile vile. Wako watu huko mabarabarani hawajali hicho. Anaweza akakufanyia kosa wewe kisha akakutukana na akakufanyia ubabe. Sasa ibadur rahman hawatakiwi kuwa wajinga kama wao. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Watu wajinga wakiwatolea maneno, ibadur rahman wanasema salama, wanajibu kwa maneno mazuri kabisa, maneno ya amani kabisa. Hivi ndivyo sisi Waislamu tunavyotakiwa tuwe, na huu ndio Uislamu na huyu ndio Muislamu. Usiriact kama mtu mjinga aliyotajwa na aya hiyo. Ndugu zangu Waislamu, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu dafa'a ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min al-Arafa. Tupokee hadithi nyingine baada ya kauli hiyo ya Allah. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasimulia kwamba yeye siku moja aliondoka Arafa akiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani pamoja na masahaba wengine wengi. Ikiwa wameondoka Arafa wanaelekea Muzdalifa. Fasami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam waraahu dajijan wa darban wa sautan lilibil. Mtume akiwa mbele, nyuma kuna makundi ya masahaba wanakuja katika hija yake, akiwa anaondoka Arafa. Fasami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waraahu dajijan, Mtume akasikia nyuma yake kelele, ghasia, wa darban wa sautan. Mtume akasikia sauti, wa darban lilibili, Na mpigo, ngamia wanapigwa, yani watu wana kama zama za leo wana accelerate, wanakamua mafuta, wanaongeza spidi, wanakwenda kwa mwendo wa kasi. Wakati huo vipando vyao vilikuwa ni ngamia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nyuma akasikia dhajijan, ghasia, kelele nyingi, wa sautan, akasikia sauti kubwa, wa darban lilibil, akasikia Mtume pigo, ngamia wanapigwa. Fa ashara sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi sautihi ilayhim, Mtume akaashiria kwa bakora yake akiwaashiria masahaba, waqala, na akasema as-sakina, utulivu, njooni polepole, njooni taratibu, as-sakina, utulivu jamani. Fa inna albirra laysa bilidai, Mtume akawaambia wema si kwa kwenda kwa spidi, si kwa kwenda mbio. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafunzo yetu. Allahu jalla wa ala katika sura Al-Furqan kwenye aya niliyoisoma anatufunza namna ya kutembea katika watu waliopaswa kuwa na nidhamu na heshima ya njiani na mabarabarani humo ni Waislamu. Maneno haya yamo ndani ya kitabu chao, lakini maal asaf, katika watu wenye fujo, wenye ghasia, wasiokuwa na nidhamu ni sisi Waislamu katika mabarabara, majiani huko. Wallahi, katika hili wametushinda mpaka makafiri katika nidhamu ya uendeshaji wa vyombo vyao barabarani na namna wanavyo control kwenye resident area, wende kwa spidi isiyopungua 30. Wamejiwekea hivyo, na baadhi ya resident area nyingine usizidi spidi 20. Kwenye dual carriageway usizidi spidi 40, na kwenye motorway uende kwa national speed ya 70. Na hilo wanalichunga na wanalichunga mpaka madereva, wallahi. Na namna ya overtaking, vipi mtu utampita? Pita kwa upande wa kulia, usimpite mtu kushoto. Basi nidhamu hiyo wallahi wanatushinda, na amani kwao barabarani ni kubwa mno kuliko sisi wenye asili na maneno kama haya yaliyozungumzwa na Mola wetu, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Kadhalika mtume wetu anaashiria katika hija yake, hijjatul wadai, hadithi ya Ibn Abbas, amesikia mtume nyuma yake dhajijan, kelele, wa sautan, na sauti, wa darban lilibili, akasikia na pigo, ngamia wanapigwa, wanaongeza spidi. Kelele za masahaba nyuma na mapigo ya ngamia wao inaashiria kwamba spidi inaongezwa, na pale pahala pana mkusanyiko wa watu wengi, mtume akawaashiria kwa bakora yake, na katika baadhi ya riwaya mtume akawaashiria kwa mkono, as-sakina, as-sakina, utulivu jamani, utulivu, njooni pole pole. Fa innal birra laysa bil ida'i fa innal khaira laysa bis-sayri as-sari', wema si kwa kwenda mbio. Hadithi hiyo rawahu al-Imam al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari, na kadhalika al-Imam Muslim amesimulia sehemu vile vile ya hadithi hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, فهذه الآية الكريمة، آية hii tukufu, وهذا الحديث، na hadithi hii ya mtume niliyoisoma kwenu, yadullani ala alhathi ala sakina, aya hiyo na hadithi hii zajulisha juu ya himizo la utulivu. Yadullani ala adami alajala, aya hiyo na hadithi hiyo viwili hivi vinajulisha juu ya kukosekana kwa haraka. Hata kama una haraka, zingatia Njiani kuna Waislamu, usije ukawadhuru, usije ukasababisha maudhi. Njia hizi, barabara hizi, njia hizi zilizokaa zina haki zake. Sisi ni Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwakataza masahaba, hadithi ya Abi Huraira, akawaambia iyyakum waljulusa fi turuqat, epukeni, tahadharini nyinyi kukaa majiani. Masahaba wakamwambia Mtume, hatuna budi. Mtume akamwambia a'tu tariqa haqqa, ipeni njia haki zake. Wewe kama Muislamu unaendesha vyombo, unakaa barabarani, unajua haki za njia ni zipi? Haki za njia za Kiislamu wazijua ni zipi? Wewe si dereva, si waendesha vyombo, si wapita majiani barabarani, na wewe si Muislamu? Mtume aliwaambia masahaba, zipeni njia haki zake. Kwa hiyo njia zina haki zake. Wallahi, katika watu waliopaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu majiani hakuna kuliko Waislamu, lakini wallahi katika watu wenye fujo majiani hakuna kuliko sisi. Nidhamu hizi zimezungumzwa ndani ya kitabu chetu Qur'an. Nidhamu hizi zimezungumzwa ndani ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya niliyoisoma na hadithi hiyo zajulisha juu ya utulivu majiani, yajulisha juu ya kukosekana haraka, ala adami sur'a, yajulisha juu ya kukosekana spidi, kwenda mbio kiasi kikubwa, la siyama fi turuqi almuzdahima, hasa hasa katika njia ambazo zina misongamano. Wallahi waweza kumuona mtu anakwenda speed katika barabara ambayo wajiuliza msongamano huu wa watu, hajali hata zile nidhamu zilizowekwa. Kikitokezea kitu, ukimuua mtu, ukimdhuru mtu, ukiharibu mali ya mtu, wewe ni responsible, kwa sababu umevunja nidhamu zilizowekwa ambazo hazendi kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, zimewekwa na idara. Kufanya hivyo ni kutii ta'atu ulati al-umur au waliyul amr. Kwa hiyo ni lazima utii nidhamu zile zimewekwa kwa ajili ya usalama wa wapitao njia na mali zao. Kwa hiyo Muislamu nidhamu hizi anatakikana azitekeleze vizuri mno. Aya na hadithi zajulisha juu ya utulivu na juu ya kukosekana watu kwenda mbio, hasa hasa katika njia ambazo zina misongamano, hata la yadhurra ahadan, ili ifike pahala Muislamu asije akamdhuru mtu yoyote. Waqad jaa fi alhadithi alladhi yuhassinuhu ba'd ahli alilm, na imekuja katika hadithi ambayo baadhi ya ahli alilmi wanahitaja kwamba ni hadithi hasan, na wengineo wanasema kwamba ina matatizo, lakini amekuja maneno kwamba al-ajalatu min ash-shaytan, pupa, haraka, mbio inatokana na shaytani. Wataanni min ar-rahman, na utulivu unatokana na ar-Rahman, upole, utaratibu unatokana na ar-Rahman. Ndugu zangu Waislamu, wallahi twazungumza haya kwa sababu majiani, mabarabarani, madereva ndio sisi tuna fujo, tunasababisha ajali, tunagonga na kuharibu mali za watu na kuharibu nafsi za watu, na sisi tunakuwa ni sababu. Ukimuua mtu kwa sababu ume overspeed, wewe ni responsible. Ni kweli Allahu Jalla wa Ala akikadiria ajali haiepukiki, lakini ikiwa umechukua hadhari zote, khudhu hidhrakum, ndivyo Allahu Jalla wa Ala anavyotuambia, chukueni tahadhari zenu. Ikiwa umechukua hadhari likatokezea na kutokezea, basi wewe si mwenye kulaumiwa wala hutojuta katika nafsi yako. Lakini ukifanya uzembe ukasababisha kifo cha mtu au kumtia mtu ulemavu au kuharibu mali ya mtu, basi wewe mwenyewe utajuta na wewe utalaumiwa kwa sababu umefanya uzembe katika ile neema aliyokuruzuku Allahu Jalla wa Ala. Fa hadhihi sayarat, haya magari tulionayo ambayo tumeyapanga nje hapo, hizi vyombo vingine tulivyo navyo mbalimbali, Vespa, boda boda, madaladala, wallahi nasaha hizi zinatuhusu sote madereva njiani, lakini zaidi madereva wa daladala wana fujo kiasi kikubwa mno. Kadhalika madereva wa bodaboda wana fujo kubwa na wanasababisha ajali nyingi mno. Kadhalika Madereva wa bajaji hizi wana fujo kubwa mno majiani. Hii ni neema aliyotuletea Allahu jalla wa ala. Allahu khalaqakum wama ta'malun, ndivyo Allahu jalla wa ala anatuambia. Allah amekuumbeni nyinyi, wama ta'maluna, na ameyaumba yale ambayo nyinyi mwayafanya. Kwa hiyo hii ni neema ambayo Allahu jalla wa ala ameturuzuku. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ndivyo Allahu jalla wa ala anavyotuambia katika suratu An-Nahl. Wal khayla, na farasi, wal bighala, na nyumbu, wal hamira, na punda, litarkabuha. Allah ametengeneza vitu hivi ili muwapande wanyama hao, wazinatan, na ni pambo, wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah ataumba katika vipando vingine ambavyo nyinyi hamvijui. Haya maneno wakiambiwa masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Kwa hiyo kuja kwa hizi gari na hivi vyombo vingine vya moto ambavyo masahaba hakuvijua ni ishara ambayo Allahu jalla wa ala alituashiria katika sura hiyo niliyoisoma, aya hiyo katika sura An-Nahl. Kadhalika pia kuna hadithi ambayo rawahu al-Imam Ahmad, ameisimulia Imam Ahmad min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, sayakunu fi akhiri ummati rijal, watakuja kuwepo mwisho wa umma wangu wanaume, yarkabuna ala suruj, watapanda juu ya matandiko, kaashbahi rihal, matandiko yenyewe yalivyo mfano wake kaashbahi rihal, ni kama mfano wa vyumba hivi. Baadhi ya ahlul ilmi wanatafsiri maneno hayo ya Mtume ndio hizi gari zilizopanda, kaashbahi rihal, ni kama mfano wa vyumba hivi. Yanziluna ala abwabi masajid, Mtume akasema kwa vipando vyao hivyo watateremka katika milango ya misikiti. Nisauhum kasiyatun ariyatun, wake zao wakiwa wamevaa nguo hali ya kuwa wako uchi. Ni ishara in sahha alhadith, ikiwa hadithi imesihi kutokana na Mtume, ni ishara kwamba hivi vyombo Mtume tayari alikwisha vizungumza na alikwisha vibashiria. Kwa hiyo hii ni neema miongoni mwa neema za Allahu jalla wa ala, kila ambaye ameruzukiwa na kila ambaye anatumia, alaihi an yuraqiba Allah jalla wa ala, ni juu yake kumchunga Allah na avitumia vyombo hivyo ala ma yurdi Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya vile inavyomridhisha Allah. Kwa hiyo nidhamu za njia kuzifuata, usije ukasema hizi ni sheria tu, sisi sheria za Allah sini. Kwa hiyo unaona stop, red light imewaka, taa nyekundu, wewe unapita tu hivyo hivyo, ukisababisha ajali, wewe utabeba jukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufuata taratibu hizo ni kuyatii maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyohimiza kwamba nidhamu za watawala zitiiwe, ikiwa nidhamu hizo hazendi kinyume na maamrisho ya Allah na mtume wake. Ama watawala wakitoa miongozo ambayo inakwenda kinyume na amri za Allah na amri za mtume wake, katika hayo hawapaswi kutiiwa. Lakini wakitoa miongozo na amri ambazo hazivunji sheria za Allah wala hazendi kinyume na mafunzo ya mtume, kutii amri hizo ni wajibu. Kutii amri hizo ni wajibu kwa maagizo ya mtume. Kwa hiyo kutii miongozo, alama za njiani, taratibu za njia ni katika maagizo ambayo mtume katuagiza tuwatii watawala. Ndugu zangu, hutuba hii ni refu, hatuwezi kuimaliza katika hutuba moja. Allah akitupa taufiki tutakuja kuendelea nayo tena katika hutuba nyingine. Nas'alullaha at-tawfiqa wa-thabata. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardahu ya karim. Allahumma inna nas'aluka التقى والهدى والعفاف. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.